Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headline. Mbele yako unayemuona ni Mandala Simba kwa ajili ya kuzungumzia yale matukio ambayo yanatokea kwenye ligi kuu ya NBC na kunako CRDB Federation Cup. Mandala, uko vizuri?
Ambia ndugu yangu.
Poa kabisa.
Mimi niko poa, niko poa.
Na muda sana tujaonana na wewe.
Mambo mengi dunia tena, si unajua mzunguko unakuwa unazunguka hivi muda wote mishemishe. Kama hivi mnakutana, maisha yanaendelea.
Sawa. Mandala bwana, moja kati ya jambo ambalo nilitamani tulizungumzie la kwanza kabisa ni Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, pale aliposema hiki anachopitia Kasali, golikipa wa Wekundu wa Msimbazi, ni kile ambacho alikionyesha kipa aliyetoka Spiderman Pinpin Camara. Unaungana na Ahmed Ally?
Ni kweli, kwanza Pinpin Camara huwezi kumfananisha na Kasali, ni viwango viwili tofauti. Sisi tulilazimika kumleta Kasali kutokana na Pinpin kuumia, si ndio? Lakini ukiangalia viwango vyao vina tofauti unapoongelea level ya magolikipa. Pinpin ana level kubwa kumshinda Kasali, umeelewa vizuri? Na sisi Simba tuna kikosi kizuri quality, ila kipa wetu ni wa kawaida, umeelewa vizuri?
Huyu aliyopo Kasali.
Ya, huwezi, mimi nakwambia huwezi kumfananisha Kasali na Pinpin hata siku moja. Hata mimi nakwambia kitu kimoja. Simba ni timu yenye wachezaji wenye quality kubwa, wenye ubora mkubwa, umeelewa? Na kuna baadhi hata matokeo tunapata unaona kabisa ni makosa ya golikipa. Simaanishi kwamba Kasali ni kipa mbaya, ni kipa mzuri, ila kwa level ya Simba Sports Club tunahitaji tupate golikipa ambaye mwenye quality kubwa zaidi. Umeelewa kwa nini? Kwa sababu sisi tuna ndoto za kwenda kufika mbali klabu bingwa, tuna ndoto za kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa sasa hivi sisemi kwamba eti tutakosa ubingwa, Simba anaenda kuwa bingwa ligi kuu.
Simba anakuwa bingwa?
Sasa wewe uamini?
Mimi siamini bado.
Wewe amini mimi ninachokwambia.
Nani wa kumsimamisha Young Africans? Nani wa kumfunga paka kengele?
Timu zipo za kumsimamisha Yanga. Timu zipo, na katika timu ambazo zilizobaki hizi timu mechi tatu ndio mechi ngumu pekee Yanga anaenda kupoteza ubingwa. Hizi Simba tatu, Yanga tatu. Hizi mechi tatu za Yanga ndio timu ambazo Yanga anaenda kupoteza ubingwa. Na anakutana na mkosi mkubwa kwa sababu kuna timu moja anaenda kucheza naye mara mbili. Kwa hiyo anatakiwa ajiulize yeye maswali Yanga. Kuna kauli ya wazee wanasema kwamba mshika mawili kimoja vyote vinapotea. Kwa hiyo Yanga anatakiwa achague kwamba akafunge Yanga, akafunge Azam Mwanza, yeye akafungwe Zanzibar, akafungwe Zanzibar ashinde Mwanza. Yeye ndo achague. Kama atashinda Mwanza ataenda kufungwa Zanzibar, si ndio? Inamaanisha anaenda kukosa ubingwa wa ligi kuu, na Simba hatomwacha kwenye fainali, kwa atakosa vikombe vyote. Kama itatokea atafungwa Mwanza, ataenda kushinda wapi? Zanzibar. Kwamba akifungwa huku kakosa CRDB, si ndio? Akienda kushinda Zanzibar, TRA hatomwacha, kwa hiyo anaenda kukosa vikombe vyote.
Kwa Yanga hakwepi chochote.
Mboga moto, ugali wa moto. Ukichimama nchale, ukiruka nchale. Wewe ndio chague. Haujanielewa vizuri?
Lakini
Akifungwa, yani akisema afungwe Mwanza, akashinde Zanzibar, hatuachwa na TRA, anakosa vikombe vyote. Aseme ashinde Zanzibar, ashinde huku, huku wapi kwa ashinde Mwanza, afungwe huku Zanzibar, Simba hatomwacha kwenye fainali. Kwa hiyo Yanga ana option ya kukwepa chochote. No option, no way. Huu msimu Yanga anaenda kukosa ubingwa vikombe vyote. Hakuna njia yoyote Yanga kupita.
Huku wao wanasema kila mmoja ashinde mechi zake.
Hakuna kauli kila mmoja ashinde mechi zake. Hiyo kauli duniani haipo. Hiyo kauli kila mtu ashinde mechi zake duniani haipo. Kauli iliyokuwepo Simba ashinde Yanga afungwe, ndio kauli iliyokuwepo.
Ndio kauli hiyo Mandala.
Hiyo hamna kauli kila mtu ashinde mechi zake. Hakuna hiyo kauli. Simba ashinde Yanga afungwe. No option, no way. Na kufungwa kwa Yanga sio maombi wala sio hiari. Ni lazima Yanga afungwe, lazima. Dunia inataka Simba awe bingwa, nchi inataka Simba awe bingwa, Watanzania wanataka waione Simba awe bingwa, waandishi wanataka waione Simba akiwa bingwa.
Mambo ni hapo hivyo Mandala.
Dunia Simba wanataka Simba iwe bingwa. Afrika wanataka Simba iwe bingwa. Nchi inataka Simba iwe bingwa. Watanzania wanataka wakiona Simba ikiwa bingwa. Waandishi wanataka waione Simba ikiwa bingwa. No option, no way.
Yanga kufungwa ni lazima, sio ombi wala sio hiari. Lazima Yanga atapoteza mchezo na Simba anaenda kutangaza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Lakini vipi michezo ya Simba? Mbona kama uizungumzii?
Rahisi. Sizungumzi kwa sababu ni rahisi.
Kuna Singida pale.
Kawaida, yani kawaida. Katika mechi rahisi kwa Simba ni Singida. Katika hizi mechi zote kuna mechi nyingine ngumu, lakini hakuna mechi rahisi kwa Simba kama Singida. Hakuna timu ambayo inatupanga sisi pointi kiurahisi kama Singida.
Singida ambayo sasa hivi inafanya makubwa sana.
Yepi? Na nani anafanya na nani makubwa?
Hat-trick ya kwanza wameipata Singida kwenye ligi kuu ya NBC.
Kawaida sana, kawaida, kawaida. Narudia hii kauli, hakuna timu rahisi Simba kwa sisi kupata pointi kama kwa Singida Big Stars. Tunaenda kuchukua pointi alama 3. Unaizungumza Simba yenye Chama. Hapo unaongelea Simba yenye Aura. Unaizungumza Simba yenye Ribase. Umeelewa vizuri? Leo hii dunia, nakupa kazi leo, kuanzia leo.
Nipe kazi.
Nakupa hii kazi. Maana nyinyi kombe la dunia mnaangalia katikati. Leo nakupa kazi. Kaangalia kombe la dunia lilikuwa linaanza mechi zake, basi likiingia. Kuna zile video ambazo zinaonyeshwa kwenye kombe la dunia. Kuna video ambazo zinaonyeshwa matukio makubwa duniani. Lazima goli la Chama ulione linawekwa Marekani.
Wewe umeliona?
Nakupa wewe hiyo kazi leo. Nimekupa hiyo kazi leo. Right now, for now. Kuanzia sasa fuatilia kombe la dunia kweli kweli linachezwa. Fuatilia kuanzia leo. Usianze eti kombe la dunia mechi inaanza. Kaangalie kwenye muda wa warm up ile kipindi wanavyofanya. Kuwa makini, angalia kwenye zile screen zile za juu.
Za juu zile.
Kuna muda anaweka matukio makubwa duniani. Goli la Chama lazima liwekwe. Goli la Chama lazima liwekwe. Yaani lazima linawekwa kule Marekani.
Goli la Chama limefika mpaka huko Mandala.
Linawekwa. Usibishane na mimi, linawekwa. Nyinyi mnaangalia kombe la dunia, mnaanza tu mechi inaanza. Angalieni kuanzia kwenye warm up huku. Fanyeni hiyo kazi wa Tanzania, mtakuja kuniambia mimi. Goli la Chama linawekwa kule, linazunguruka hivi muda wote linapita Marekani.
Mandala screenshot
Mimi mambo ya kidunia hayo. Ndio maana nimekupa kazi. Leo sinacheza kombe la dunia.
kabisa.
Sinacheza leo. Kafuatilia muda wa warm up. Fuatilia utaona goli la Chama linapita kule. Kule katika zile screen za kombe la dunia linapita.
Goli la Chama.
Na nimekupa leo kazi ufanye. Ndio Simba ndio mchezaji huyo yupo. Yaani Simba ndio yupo. Yaani nikupa siri moja. Na kama Zambia ingeenda kucheza kombe la dunia, Chama ungemuona anacheza. Bahati mbaya Zambia imeshindwa kufuzu. Chama ungemuona anacheza kule. Mpanzu kaitwa kombe la dunia, kaitwa Kongo. Alivyoitwa Kongo, Mpanzu alikuwepo busy, alikuwa na majeraha akashindwa kwenda. Leo hii Mpanzu angekuwa anaisaidia Kongo. Graphic person, Mpanzu graphic anapita kwenye chake kule pembeni.
Mwanzo huyo.
Watu hatari hao. Kijana wangu.
Lakini wanasema Simba imebaki ni ya Clatous Chota Chama. Asipokuwepo Chama inaonekana kabisa timu inakata upepo.
Huyo hajui mpira. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Huyo mtu hajui mpira. Simba ndio timu yenye safu bora na yenye safu kubwa ya ushambuliaji. Sio bora tu, kubwa. Tunapohesabu safu ya ushambuliaji wa wachezaji wa Simba, inafika first 11 ya timu, wachezaji 11 wanafika. Yaani uhesabu safu ya ushambuliaji ya Simba. Umuhesabu si Morris Ibrahim, si au Lale Base, Chama, Luemba, si nani. Wanafika wachezaji 11 safu ya ushambuliaji. Simba ndio timu pekee hata ujie na ugumu gani, Simba utatoa pointi 3. Hata ipeleke mchana, Simba inachukua pointi 3. Ukichezesha asubuhi, Simba inachukua pointi 3. Ndio timu ya hatari. Leo hii Simba anaweza kutafuta pointi 3, timu ilikuwa inacheza mchana. Jua lipo utosi hili. Timu inacheza, Simba anachukua alama 3. Sio timu ya kawaida. Iogopeni Simba.
Lakini kuna taarifa Mandala, nilikuona ukizungumza ya kusema ya kwamba unataka na Young Africans na yenyewe icheze saa 8 kama nyinyi ambavyo mmecheza saa 8 na Mbeya City. Ila kuna taarifa zinasemekana kwamba mechi tatu zilizosalia zitachezwa kwa muda mmoja.
Yaani sio kama nilitaka. Nimesema kwa utaratibu. Kwa sababu sheria, tunapoongelea utaratibu, tunapoongelea hizi nini hizi takwimu zilizowekwa, zina timu zote zitakuwa zipitie. Kama kuna nyumbani na ugenini, kwamba ni Mtibwa kama inaenda kucheza ugenini Manungu, Simba lazima aende Manungu. Kwa hiyo hizi timu ndogo zina kitu ambacho anapitia. Simba anatakiwa apitie, Yanga atakuwa afanya nini? Apitie. Ndio maana sisi Simba tunawania ubingwa wa ligi kuu. Tukaona ili tusichukue ubingwa wa dhambi, tusichukue ubingwa wa dhuluma, inatupasa na sisi tucheze saa 7 mchana. Umeelewa vizuri? Kama hizi timu nyingine zilikuwa zinacheza mchana. Leo hii Simba kaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu, kachukua ubingwa ambao hauna dhambi, hauna damu, hauna dhuluma, kwa sababu naye kacheza mchana. Lakini Yanga asipocheza mchana, akienda kuchukua ubingwa unakuwa sio ubingwa, ni batili, kwa dhulumu hawa timu nyingine. Kwa Kwa nini unachukuaje ubingwa wewe unaweza kucheza saa 10, unaweza kucheza usiku tu saa 2, mchana hujacheza? Ili chukua wewe umechukua ubingwa ambao hauna dhambi, haujadhulumu watu, ni lazima Yanga akacheze saa 7 mchana. Ni lazima Yanga akacheze saa 8. Lazima. Kama Yanga haendi kucheza saa 8, ikitokea Yanga akachukua ubingwa unakuwa sio ubingwa, kazulumu. Kazulumu hizi timu ndogo, umeelewa vizuri? Ili tuone ubingwa wa Yanga kama kwa ni uhalali, kuna haja Yanga kucheza saa 7 mchana. Kama itatokea Yanga hajacheza saa 7 mchana, alafu imetokea Yanga kaenda kuwa bingwa, sio ubingwa, tunaandamana wote, tunaandamana timu zote, tuna wote, anaenda kuchukua ubingwa wenye dhambi. Kwa nini unachukua ubingwa hujacheza mchana? Lazima ucheze mchana tukuone, kwa sababu kama kuna nyumbani ugenini, lazima nawe mchana ucheze kama timu nyingine zinavyocheza saa 7 mchana. Sisi Simba tunaomba kucheza mchana, sio wajinga. Tuliona hatutaki ubingwa wenye dhambi, hatutaki ubingwa wenye damu ya dhambi, hatutaki ubingwa wa dhuluma. Tunataka ubingwa. Nilichopitia mimi ndo kapitia Mbeya City, nilichopitia mimi ndo kapitia nani? Kagera. Leo hii unapochukua ubingwa hujacheza mchana, Mtibwa akija kuambia wewe sio bingwa huwezi kumbishia, kwa sababu sio ukacheza mchana hujawahi kucheza. Una ubingwa gani? Yaani sasa mimi na tukapigana ulingoni, wewe mimi ndio napumzika au pumziki?
Unanionea sasa.
Alafu nakupiga.
Unanionea.
Umeelewa sasa hapo? Ili tukupate ubingwa wako rasmi. Na ninachofanya mimi na ufanye nini? Ufanye. Kuna ulazima Yanga akacheze saa 7 mchana. Lazima, sio ombi. Yaani lazima Yanga atakuwa akacheze saa 7 mchana. Must be. Tunaenda kumfurusha, sio kumfunga, tunaenda kumfurusha Coast. Tunaenda kumswaga, tunaenda kumpa kisago cha mbwa koko. Tunaenda kumfunga goli nyingi kwa sababu Coast anadharau. Tunaenda kumfundisha adabu. Tunaenda kumfunga goli nyingi. Yaani Coast tunataka kiona Simba ikimbie. Ya, tunaenda kumpa kisago cha hatari Coastal Union. Ya.
Kiwepesi.
Sio kiwepesi Simba wewe unavyoiona wewe. Yaani akifunga Coast ni kiwepesi. Technique, ya.
Quality.
Quality ya Simba Sports Club.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.